Kawaida hata mtoto mdogo hawezi kumkataa mama yake mzazi eti kisa ni maskini, lakini Esma anaweza na amefanikiwa kumkataa Bi Mwajei ambaye ni mamake mzazi kabisa na kumkimbilia Mama Dangote ambaye ni mamake mkubwa. Siku zote mama ni mama tu, haijalishi yupo vipi, anafananaje, lakini Esma kutokana na mama yake kuwa ni maskini ameamua kumkataa kabisa na kumfuata Mama Dangote. Unaweza kujiuliza maswali mengi kabisa, Esma anawezaje kumkataa mama yake na kivipi ameweza kumkataa mama yake? Swali zuri sana. Ngoja tuanze na hii kwenye bidei. Yes. Bana, kwenye bidei ya kwake Esma kuna watu wengi sana ambao walimuishi bidei yake, lakini pia miongoni mwa watu ambao walimuishi bidei yake ni Mama Dangote. Na Mama Dangote aliandika kama hivi: rafiki yangu, mdogo wangu, mpenzi wangu, msiri wangu, sijutii kukuzaa. Na baadaye Esma alijibu ile comment kwa kusema kwamba asante, ila kuna muda na kukwaza, ila unanipenda sababu mimi ni mwanao. Nashukuru Mungu akupe maisha marefu mama yangu kipenzi. Hivyo ndivyo ambavyo alijibu. Kwa hiyo hapa alionyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo anampenda Mama Dangote, lakini mamake mzazi pia ambaye ni Bi Mwajei alimuishi bidei yake Esma, na mwisho wa siku hichi ndicho ambacho alikiandika. Na badala ya pale kuna vitu vingi sana tulitegemea labda ataandika ujumbe mrefu kama alivyomjibu Mama Dangote kwamba kusema kwamba anashukuru na nini na nini, ama kuonyesha kwamba ni mama yake ambaye anampenda kinoma noma. Lakini kwa Bi Mwajei ikawa tofauti kidogo, na Bi Mwajei inaonekana kwamba ana nyota, ana thamani kwa Esma kutokana na kile ambacho alikifanya. Ujue kuna namna ambavyo ya kumjibu mtu ambaye amekuwish bidii yako kama shabiki ama kama ni mtu ambaye upo naye katika mahusiano ya kifamilia. Nazungumzia kwamba ama ni mtu ambaye ni mamako mzazi kabisa, huwezi ukajibu vile ambavyo alijibu Esma. Na Esma aliweka emoji fulani hivi ya kopa tu na kuonyesha kwamba kumjibu Bi Mwajei, lakini hii ikaleta maswali mengi sana kwa watu ambao wanaona umuhimu wa mama ama thamani ya mama. Siku zote watu wanasema kwamba mama ni mama, haijalishi yupo vipi, haijalishi ni maskini, haijalishi kwamba yupo katika hali gani. Lakini hichi ambacho alikifanya Esma Platnumz kumjibu Bi Mwajei vile ambavyo alireply ile comment kwa kuandika emoji za vikopa, basi hii ndio ambayo ikaibua maswali mengi sana kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana Esma Platnumz akakataa kuonyesha kwamba Bi Mwajei ni mama yake kutokana na vile alivyo ama kutokana na vile ambavyo maisha yake anavyoziendesha, basi ndipo ambapo anamjibu vile kuonyesha kwamba ana mahusiano makubwa sana na mama Bi Mwajei. Kwa hiyo yeye amebezi sana kwa Mama Dangote, lakini pia nikukumbusha kwamba Mama Dangote inawezekana pia akawa anamtumia Esma Platnumz kwa namna zake ambazo yeye anahisi kabisa anaweza akapata mafanikio kutokana na anavyomtumia Esma Platnumz kusema kwamba ni mwanae kabisa ambaye alimzaa. Nikukumbushe tu mambo mengi sana ambayo yalitokea hasa kwenye kile ambacho alikiandika Mama Dangote, kiliwapa watu maswali mengi sana kusema kwamba Mama Dangote ni mtu fulani hivi labda ambaye anamtumia Esma kwa ajili ya kupata maslahi yake mwenyewe. Na kile ambacho alikiandika kusema kwamba rafiki yangu, mdogo wangu, mpenzi wangu, msiri wangu, mwanangu, sijutii kukuzaa. Ile kukuzaa ndiyo ambayo iliwapa watu maswali mengi sana kusema kwamba Mama Dangote ni muongo kinoma noma. Kwa sababu mara ya kwanza kabisa kwenye interview alisema kwamba Esma Platnumz sio mtoto wake, ni mtoto wa Bi Mwajei. Lakini mwisho wa siku hapa akasema kwamba huyu ni mwanae wa kumzaa kabisa. Kwa hiyo kuna drama ambazo zinaendelea, labda Bi Mwajei amezibwa mdomo kusema kwamba huyu mtoto Esma aonekane kama mtoto wa Mama Dangote, mradi basi labda Mama Dangote aonekane ni mama fulani hivi ambaye anajielewa, labda yupo na familia yake kubwa. Lakini pia kuna namna fulani hivi inawezekana pia Mama Dangote anapata nafasi fulani hivi labda kutokana na uwepo wa Esma Platnumz kusema kwamba ni mwanae kabisa kumzaa. Kwa hiyo mambo haya ni mengi kinoma noma, lakini watu wanajiuliza maswali mengi sana kwa Esma Platnumz, kwa nini anamkataa sana mama yake ama kwa nini anamweka nyuma sana mama yake? Unajua kuna wakati Esma anaweza akajisikia tu kumpost Mama Dangote na akampost, lakini imekuwa tofauti sana kumpost Bi Mwajei, na Bi Mwajei bana haonekani sana kipaumbele kama anavyoonekana Mama Dangote kuonekana kwamba ni mzazi wa Esma Platnumz. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hii issue, vipi inakuaje? Lakini pia akamhusisha mtu mzima Uncle Shamte. Lakini pia maswali mengi sana watu wakajiuliza kuhusiana na Uncle Shamte, kwa nini Uncle Shamte pia familia yake ama watoto wake pia hawaonyeshi hadharani? Na miongoni mwa vitu ambavyo watu walijiuliza maswali mengi sana, kwa nini anaposti watoto wa wanae na nini na nini. Na kuna siku akasema kwamba anaposti watoto wa wenzie kwa sababu anaona akiposti watoto wake watu hawataumia sana. Kwa hiyo ndio maana anaposti watoto wa wenzie ili mradi wale mashabiki waumie kinoma noma. Lakini hii inawezekana sio kweli, kuna sababu ya msingi kabisa. Na watu wakahusisha kuhusiana na watoto wa Uncle Shamte na ile posti ya Mama Dangote ambaye aliposti yupo na vijana wawili ambaye alisema kwamba kuna tarehe 12 hata isahau ya mwezi wa pili kutokana na kile ambacho alifanyiwa na wale vijana. Kwa hiyo inawezekana mkubwa sana basi wale vijana ni watoto wa Uncle Shamte, na watu wakazungumza mengi sana kulingana na ile picha, wakasema hawa watoto inawezekana pia wakawa ni watoto wa Uncle Shamte kutokana na ile picha ambavyo ilikuwa inajieleza yenyewe ni wazi zaidi. Kwa hiyo mambo akawa ni mengi noma noma, na kusema kwamba mbona mtu mzima Diamond mbali tu na kusema kwamba alipata story za kusema kwamba mzee Abdul sio baba yake, lakini hakuonyesha kumkataa kama ambavyo anamkataa Esma anamkataa mama yake Bi Mwajei, lakini pia kumkataa huku pia amezidi kinoma noma, yani Esma. Kwa hiyo watu wanasema kwamba inawezekana pia Esma akapata laana kwa kile ambacho anakifanya, kutokana na bwana mzazi bana, ukionyesha kumtenga sana kuna baraka ambazo huwa huzipati kabisa. Kwa hiyo kile ambacho kinaendelea kati ya Esma pamoja na Bi Mwajei watu huwa wakifahamu kinoma noma nini ambacho kinaendelea kati ya Bi Mwajei pamoja na Esma. Pia Bi Mwajei pia naye amekuwa sio mwongeaji sana kwa kile ambacho kitatokea kwa Esma Platnumz. Ndio maana una wakati watu wanasema kwamba kutokana na laana ambayo anaipata Esma kumkataa mama yake, ndio maana basi katika mahusiano yake anakuwa adumu, yani anakuwa apati mpenzi ambaye anakuwa yupo sahihi kwake wa kukaa naye muda mrefu kidogo. Kwa hiyo hii inaweza pia ikawa ni laana kutokana na Esma pia hajapata bahati ya kukaa na kusema kwamba wale watoto ambao anao Taraji pamoja na Taina hawajapata nafasi ya kukaa, labda kusema kukaa na babao mmoja, yani kusema watoto wote wale wakakaa katika familia kama familia zingine ambazo zinazidi kukaa, kutokana na vile tu ambavyo labda amepata laana kutoka kwa mama yake ambaye ni Bi Mwajei na kile ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Mama Dangote. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma ambayo yanaendelea na watu wamezungumza mengi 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 kutokana na hiki ambacho kinaendelea na kitu ambacho kimewagusa watu wengi sana kusema kwamba anachokifanya sio kitu kizuri sana sana sana, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza kikampa mambo mabaya ambayo yanaweza kumjia mbeleni katika familia yake kutokana na kile tu ambacho kinaendelea. Yes, bana, ni wakati mwingine safi kabisa ambao nimekusogezea tukio ile hapo nzuri kinoma noma, lakini pia nikukumbushe kwamba matukio mengine mazuri hakikisha una subscribe ili uweze kujipatia matukio bomba kabisa kupitia Kim Media. Hii ni yako kabisa na inaitwa Kim Media. Hakikisha una subscribe, lakini pia hakikisha una share kile ambacho unakitazama muda huu hapa kupitia kwa Kim Media kwa washikaji zako, pia una share, watu wanaweza kuenjoy kile ambacho unakitazama wewe, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Unaweza kushow upendo na pia unaweza kujitengenezea pia nafasi nzuri pia ya wenzako pia kuweza kupata matukio yote.